Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Kuna jamaa ameongea hapa anasema ati Raila Amolo Odinga ni kingpin ya Luo Nyanza. Shame on you. Raila Amolo Odinga si kingpin ya Luo Nyanza. Raila Amolo Odinga ni kingpin ya Kenya as a whole na Afrika mzima. Kwa hivyo ukikuja kuongea hapa, heshimu Raila venye unaheshimu Mungu na mama yako. Nikiingia kwa point, Wakenya tuliblanda. Wakati mlikuwa mnaambiwa mchague Raila Amolo Odinga, mlijifanya nyinyi ni kiburi. Ati mko na kiburi sana. Ati sijui UDA mnabeba mtu na wheelbarrow. Mtu anapanda ndege anakuja anashuka hapa kwa Manyuru, anapanda V8 anafika hapa, anabebwa na wheelbarrow analetwa pale kwa podium. Alafu mnakuja mkumchagua ati mnasema ni hustler. Kitu ambayo inatulamba hapa Kenya, tulichagua president muongo, president mkora, deputy president ni mkora, muizi. Unapata president mzima anasimama kwa podium anasema, kwanza anaita kama Mjaluo, anasema ati one gorogoro ni 65. 65 aje kama government wanunua mahindi na 4000 gunia mzima. 65 ukipiga times 90 kgs haifiki hata 3000, ni 2925. Na huo mtu anatuambia ati one gorogoro ati sasa ni 65 bob. Shame on you Mr. President. Wewe ni kama ukuli ugali, ndio kwa maana haujui hata bei ya ugali. Sisi kama Wajaluo na Waluhya si ndio tunajua bei ya ugali. Wacha kushinda ukitudanganya. Na hii ndio kwa maana Kenya hapa nini ndio wanateseka wenye Kenya. Unapata ma foreigners wanakuja hapa Kenya. Msudanese anatoka huko Sudan kwao. Akikuja hapa Kenya mtu atafuti kazi, mtu ameshinda tu akilala, ana ID ya Kenya na huyu mtu ndiye anasikia vizuri.
Ni kama atakuwauzia.
Ukifika kwa mlango yake unapata mguu yake ako na kiatu namba 47, ako na kiatu namba 52. Huyo ni Msudanese. Hao watu ndio wanasikia vizuri hapa Kenya. Unapata Mchina anatoka kwao amebeba masimu kwa bag, akifika hapa town ana rent duka, anauza masimu zenye ametoka nayo China. Tax hatuchukui kwao. Sisi wa Kenya ndio tunadhulumiwa na hao ma foreigners. Hiyo Ruto haoni. Yeye akiamuka anasema mahindi gorogoro moja ni 65. Akiamuka anasema sijui ID ni 2000. Akiamuka anasema sijui sasa tunataka kuchukua marriage certificate. Sisi kama wajinga, sisi kama Wakenya pia tukue werevu. Tukue werevu. Sisi pia tufukuze mabibi wetu wote. Tuwe Wahindi. Kama wa Kenya. Tuwe Wahindi. Kwa sababu Muhindi ukioa, badala ya kupeleka mahari yeye ndiye anakuletea mahari. Ndio tuwepe hii mambo ya William Samoei Ruto hii ya 100,000. Unapata hapa Kenya ati sasa ukioa ati marriage certificate ni 100,000. Marriage certificate utafanya au Wakikuyu watakuja kwa Wajaluo, tunawaoa alafu unachukua marriage certificate. Alafu anaenda kuteta koti ati anataka divorce letter. Umejua once ukishapata marriage certificate, kupata divorce letter sasa inafaa utembee na divorce letter kwa mfuko. Juu anytime Mkikuyu anaweza kuacha. Hizi ndio vitu zenye Gachagua anaenda ku advise nayo Ruto. Mr. William Samoei Ruto, ulikuwa president sijui aina gani? Wenye wanakuadvise ni watu wajinga kama sijui nini. Ati Rigathi Gachagua anakuadvise ati marriage certificate ikuwe ni 100,000. Ndio tuoe wa Kikuyu wakuje hapa, ukishamuoa anategea hivi, unajenga ploti, anaenda kuchukua divorce letter. Ndio mgawane mali yetu. Sisi pia tumejanjaruka, tunaenda kuoa Wahindi. Muhindi ukioa ndio wanakuletea mahari. Kitu ya pili, sasa hii tumeona serikali ya William Samoei Ruto imeanza kutumia magoons. Peter Salasya, rafiki yetu ambaye anatusupport, anamesimama na vijana, amesimama na Nuru Okanga mwenye hata hana certificate ya nursery. Amesimama naye mpaka unaona Nuru Okanga siku hizi anasimama juu ya gari ya Salasya. Unaona saa hii alikuwa kwa mkutano, hii government namtumia goons wanaenda kumpiga. Kijana mdogo kama Peter Salasya. Na huyu ndio kijana ambaye anasaidia mayouth. Nyinyi sasa hivi mmetuweka na mambo ya kupanda miti. Miti haitageuka ugali. Kwa hivyo tunasema wenye wamepiga Peter Salasya, nyinyi ni wajinga sana, na mungejaribu kukuja kumpiga wakati ya hapa Jacaranda.
Unaenda huko.
Bahati yenu mmempiga akiwa mbali. Tulikuwa tunatamani mkuje mpige hapa Jacaranda ndio mkabiliane na sisi pia. Kwa sababu hiyo ni ujinga. Hiyo ni udikteta. Na hizo ndio vitu William Samoei Ruto alikuwa anatuambia ati akiingia kwa kiti tu hivi Atakuwa amemaliza. Saa hii anasema cartels imemshinda kumaliza, sijui kwa majani chai, sijui kwa kahawa. Kwani hao macartels haujui?
Si ndio cartel ama?
Mimi naweza hesabu.
Yeye ndio cartel.
Kwani hujui Moses Kuria? Moses Kuria hao si ndio macartels pale? Kwani hujui Ndindi Nyoro? Haujui Kimani Ichung'wah? Nyinyi ni watu ambaye hamtaki kusaidia Wakenya kwa sababu Wakenya walikupenda, lakini wenye wako nyuma yako na hizo makoti kubwa kubwa.
Hiyo ndio cartel. Kwa nani cartel? Si ni yeye.
Mwingine alikuwa hapa hata hana kazi, huyu Musalia Mudavadi, tangu tu apewe kazi, saa hii amekonda kama mende na alikuwa amenona kama kupe. Inamaanisha hii kazi pia kama unanona, kama uko na kazi unakonda. Kwa hivyo sisi tunashutumu mtu mwenye anaweza sema saa hii Kenya ati unga ni 65.
Ni pressure ya Wakenya. Ni pressure ya Wakenya.
Kitu ya pili, kuna mtu anasema hapa ati Kalonzo Musyoka ni president 2027. Huyo mtu ni mjinga sana. Huyo ni mtu anafaa nyongwe ama pelekwe. Kalonzo Musyoka wakati alipewa uongozi alijenga jela kwao. Kiongozi gani ambaye akipata uongozi anajenga jela kwao? Anataka watu wa kwao wote washikwe. Alafu unaniambia huyu mtu atakuwa president? Nataka niwaambie, Kalonzo Musyoka akitaka kuprove ya kwamba anaweza kuwa president ya Republic of Kenya, akuje hapa Jacaranda, tumfungie kwa single room na tupulize tear gas 10 hapo ndani. Akivumilia toke hapo kama ako uhai, then tunamsimamisha 2027. Lakini kama atalia hapo ndani, Raila Amolo Odinga atasimama hadi akufe akiwa kwa kaburi. Na mimi nitaamini Mkikuyu mwenye kwa kaburi, mwenye amenyamaza, na si ati mwenye amekufa tu, mwenye ameanza kunuka ndio nitajua ni Mkikuyu mzuri. Asanteni.